What's up, guys? Hope mko poa, mko freshi. Yesterday I promised you that today I'll take you around our S-Bahn. S-Bahn is a train that goes within town to town. So leo tunapeleke Stuttgart, nionyeshe venye hii train hukaa ndani na vile everything works, yeah? So ukishafika Bahnhof kuna board mbili, this one and this one. So zote zinaenda Stuttgart. So I'll take the yenye inaenda faster. So hii 53 I think ndo iko more faster than this one. So I'm gonna take this one. So ukiingia ndani inakaa hivi, ni refu, inaanzia huku hadi huku mwisho. So unaingia na tiketi yako, unachagua kiti and then unakaa. Bruder, how are you? That's my workmate. Hapa ni class 1. Sijaikaa hapa ndani. Sijui ni watu wako na tickets iko na gold but imefungwa. Ningekaa hapo lakini imefungwa. So hii ni base ya baiskeli. Ukiwa na baiskeli unaweka hapo, ukiwa na mzigo. Hii base yote ni ya baiskeli. So ukiingia unachagulia kiti place unakaa. So ndani inakaa hivi. Nataka leo niwaonyeshe venye hizi train hukaa. Niwapeleke moja kwa moja mpaka wapi? Stuttgart. Hope mmesubscribe and thanks for always liking my videos. Nyinyi watu wa nguvu. So acha nikakae huko nyuma. So unakuja hivi. Hope I'm not shaking too much. Unakuja hivi. Ah, hii imefunguka. So hapa ni kama business class. Watu wako na tiketi ya nguvu. Sijui ni inakuangaje hiyo ticket. Ndio hii class 1. Hii ni ya wadosi. So wadosi wanakaanga hapa, alafu unafunga hiyo mlango. Unacheki hiyo mlango inafungwa hivi. Alafu hao nini? Hawasumbui na sisi. Kuna viti 1 2 3 4 5 6 7. Only 7 seats. Ndio unafunga hiyo mlango. So sisi wengine tuko na ticket normal, tunakuja hivi, tunakaa hii side nyingine. So vile nilikuwa na washow, hii train unaweza risk kuingia nayo, kwenda nayo job na kurudi. But hii ingine ya yellow hiyo, unacheki huko nje. Hii ya yellow imesimama pale imeandikwa BW. Hiyo huwezi risk, but hii unaweza risk. So unaingia, unajiseti hapa. Hapa. And then unaangalia hapo, unaangalia huko mbele, au sewa ticket wenye wanakam wakiingia ndani na kucontrol. So wewe unakaa hapa, unaiangalia uchi kama wanakam ama wakuji. So ukiona pale mbele unasimama, unaanza kumove, ni kama mtu anaenda kushuka. So huwezi kuuliza ticket. But kama uko na ticket unakaa chini. But kama huna unasimama hapa, una risk, unafika job, unarudi. Juu iliwashow the first month ukaming Deutschland inakuanga ngumu because ndio umeingia, hauna job, ushapata job ya kwanza, hauna ticket. So lazima urisk, uende job, urudi for one month. Sasa ndio ununue ticket yako. Sasa acha nitafute ile kiti mzuri yenye imetulia. Ile kiti mzuri yenye imetulia ni gani hapa? Wacha nikae hapa niwaonyeshe venye train yetu inasonga. So nimetoka job, tukapeleka Stuttgart kidogo, mjienjoy, muone venye si huishi. Hii ndio mtaa yetu. Hii ni bag yangu. It's not allowed kuweka bag kwa kiti. Lazima kuwe na mask, alafu una relax, unatulia. Kuna msee alikuwa anauliza kama Germany kuna racism. Yeah, kuna racism but in a good way. Like unaweza pata mzungu amekaa, mzungu mmoja hapo, mzungu mwingine hapa na mwingine hapa. Alafu umekaa hapa peke yako. Venye nimekaa hivi, nimetulia. Mzungu ataingia, akuone, Akuignore, aenda kaa pale, wakuwe wazungu wanne, but wewe mblack ukaa peke yake. Na sisi adini hakuna nafasi, imejaa huko nyuma, imejaa huko, imejaa. Space ni moja hapa, hapa space ni tatu, but atatoka huko akuje hivi akae na wazungu wenzake huko, alafu wewe mtu mblack umetulia hapo umerelax tu. But I think it's a good racism because hawakutusi, hawakuibia, nini, upigwi risasi, so it's good cause mtu kama mimi napendanga my privacy and my alone time. So ukikaa huko ni shauri yako, niachie nafasi yangu, niweke bag yangu chini, nitulie, nicheki nje, unacheki, yaani nijienjoy manze, naweza vlog. So hiyo huwa haimatter, but kwa wase wengine ina matter because hawajazoea kulengwa hivyo. But kaa wewe ni nini, kichwa ngumu kama mimi, una relax tu hapa, unatulia, unacheki wasee wakiingia wakishuka, wasee wakiingia wakishuka, unacheki. Kuna magari zinapelekwa another town, Mercedes Benz. Hii train kwa mrefu, so tumetulia hapo tunangoja masaa ifike ndio tutoke. Hii train yetu inatoka na 53 na saa iko na 47. Unacheki venye iko mbio.
S1 nach Herrenberg.
Sasa hii ndio train yetu.
Nächste Station Altbach. Ausstieg links.
Natumia stima, nilionyesha jana hizi mawaya zote, hizi mawaya ni stima, so inatumia juu, ina charge I think the motor or something and then ina move tu. So huku stima ikapotea once like Kenya, ile uitangaje blackout, transport system inakuwa kaput. Yani huku stima is everything, na stima ipoteangi hivi hivi. So ni hivyo, hivi ndo life yetu, hii ndo train system yetu huku. Leo wasee si wengi juu ni saa 8, nimetoka job saa hizi niwapeleke shtuti, but saa 10 itakuwa blunder juu wasee watakuwa wengi wametoka job, ni rush hour, so hii kitu itakuwa imejaa kutoka huko mpaka hiyo side ingine, unacheki itakuwa imejaa. Saa hizi hata wasee wa control hawayuko. Alafu hii train ni poa, unaweza risk juu from one station to another ni 2 minutes, like Bomas to Lang'ata ni kitu kaa 2 minutes, so before akushike utakuwa ushashuka. But ile ingine uendanga for 30 minutes uko tu mnasonga tu mnasonga tu, so huwezi risk, wanakufikia wanakuuza ticket and then unapatiwa fine. Leo jua imewaka, but usidanganywe na hiyo jua. Hiyo jua inawaka hivyo, lakini baridi, lazima uvae jacket mbili na hoodie, ama uvae hoodie na jacket juu.
S1 nach Herrenberg.
Unacheki.
Nächste Station Zell. Ausstieg links.
Alafu kama una ticket, kila msee mwenye anaingia kwa train huwa tu na mshuku msee wa kuangalia ticket, so unakaa tu umekaa rada na wasiwasi. So hiyo life ikuange mzuri, kila msee tu anunue ticket yake, utulie, roho yako itulie, yeah, na uenjoy maisha.
S1 nach Herrenberg. Nächste Station Untertürkheim. Ausstieg rechts.
Okay, super, alles klar. Vielen lieben Dank. Ja, danke Ihnen auch. Danke, tschüss.
Vorsicht bei der Einfahrt.
So hii video itaishia hapo. I hope mmesubscribe. Kuna video ingine inakaa. So thanks for watching and I'll see you on the next one.